Za kusaidia moyo wangu, palikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza wafuata nikiwa mzima, nivushe salama mautini, una hofu kamwe ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, Mungu unayeishi, Baba wewe ambaye uliumba mbingu hata nchi, lakini wewe uliyeumba vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, lakini Mungu wewe uliyaweka majira na nyakati, lakini pamoja na kufanya uumbaji wa namna hiyo, Baba uliweza kumuumba mwanadamu na kwa haki yako ukampa mamlaka ya kuvitawala na kuvitiisha vile vyote ambavyo wewe Baba ulikwisha kuviumba. Lakini mwanadamu huyo huyo Baba ukamwekea utaratibu wa kwamba ni lazima tu akufanyie ibada, kwa maana Baba wewe unapendezwa kuketi katika sifa. Tazama, ni jioni nyingine, tunatokea mbali hata karibu, tunakiacha kila kile ambacho tungeweza kukifanya jioni ya leo. Inawezekana tulikuwa nazo kazi, lakini inawezekana tulikuwa nazo safari, lakini inawezekana basi tungelikuwa ni wenye kujipumzisha hata majumbani kwetu. Lakini Baba, ni jioni nyingine tena ambapo tunaitika wito wako kwa namna vile ambavyo umetuandaa, kwa namna vile ambavyo Baba tumeonekana ya kuwa ni wenye kustahili. Kwa maana Baba, wako walio wengi ambao wametamani masaa haya na majira haya kuwepo nyumbani mwako, kwenda mahala kulisikia neno lako, lakini kwenda mahala kwa ajili ya kupokea msamaha wa dhambi, lakini kwenda mahala kwa ajili ya kupokea baraka zitokazo kwako. Lakini haya yote kwao hayakuwa vile ambavyo wametarajia. Lakini tazama Baba, haya yote umeyafanya kwetu jioni ya leo, kwa maana ya kwamba tunapotokea huko, tunapokuja hapa, yako mambo kadhaa ambayo tutayapokea, ikiwa ni neno, lakini msamaha wa dhambi, lakini ikiwa ni ushirika mtakatifu, lakini zaidi pia tutaweza kuzipokea baraka zitokazo kwako. Na Baba, tulipokuja hapa, unajua kwamba tumekuja kila mmoja wetu anayo mahitaji katika moyo wake. Lakini Baba, jioni ya leo kila mmoja wetu anapenda kusema nawe, lakini zaidi pia anapenda kukusikia ni nini hasa unataka kuliambia kanisa jioni ya leo. Tazama Baba, tunapokuja hapa na tunapoinamisha vichwa vyetu, tunaendelea kuleta shukrani zetu za upendo kwa ajili ya kazi njema ya wokovu ambayo ulianzisha. Lakini Baba, tukikushukuru kwa ajili ya Kristo alipokuja hapa ulimwenguni Baba, na wakati ule alipokuwa akiondoka kama mkombozi, tazama hakutuacha wakiwa, Aliacha kazi ya injili ambayo hata hivi leo imezidi kusonga mbele. Basi Baba, jioni ya leo tunaendelea kujiungamanisha na mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini Baba tukiwaombea wote, yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako wapendwa maaskofu ambao wanashirikiana na wao, makasisi wa wilaya, lakini makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, mashemasi, wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunaungana kwa pamoja usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini jioni ya leo tuwapo hapa, tunaendelea kuombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa wajiwezi, lakini wengine Baba inawezekana wamelazwa hospitalini, wengine majumbani, lakini inawezekana wengine Baba tumejikokota na kufika ndani ya nyumba yako. Kila mmoja wetu ambaye Baba anapitia maumivu, anapitia kuugua, tunajua kwamba uponyaji wote unatoka kwako. Basi nyoosha mkono na umponye kila mmoja. Lakini Baba, jioni ya leo tunaendelea kuombea wale wote waliokata tamaa, wapo wanaopitia katika nyakati ngumu, wamewapoteza wapendwa wao, wengine wako katika misiba, lakini wengine Baba wanapitia katika nyakati za kuuguza, lakini Baba wako wengine ambao wamekata tamaa kutokana na maisha haya ya dunia. Basi Baba, kila mmoja endelea kumpa tumaini, lakini kila mmoja ufanyike kuwa mganga ukamgange katika moyo wake. Maana Baba, tumaini la hayo yote, msaada wa hayo yote, Baba tunajua ya kwamba yote hayo yanatoka kwako, kwa maana wewe umekwisha kusema ya kwamba ni kimbilio na msaada uonekanao tele wakati wa shida. Basi Baba, kwa haki yako utuponye, na tumekukimbilia Baba ili tusipate kuaibika milele. Basi Baba, endelea kusema na kanisa lako, endelea kulisaidia kanisa lako, lakini Baba endelea kutulinda hasa katika kipindi hiki ambacho ni nyakati zile za mwisho ambazo zimekwisha kutabiriwa ya kwamba yuko yule mpinga Kristo atalishambulia kanisa, na haya yote tumeendelea kuyashuhudia dhahiri. Lakini Baba, kwa kuwa tunajua kwamba tunaendelea kuomba kwako, tunaendelea kukutumainia wewe, tunajua kwamba hayo yote tutakapoyapitia hakika hatutagarikishwa, bali tutaibuka tukiwa washindi, na siku ile Kristo anaporudi kulinyakua kanisa, hakika tutamlaki mawinguni tukiwa tumeandaliwa kikamilifu. Jioni ya leo tuwapo hapa, unajua tunayo mengi ya kuyaomba, lakini kwa uchache wa hayo pia tunawakumbuka wale wote labda kama wapo njiani wanakuja, waongoze vyema tukao nao katika ibada hii. Lakini pia Baba, tunaombea wale wote ambao wanasimama sehemu nyingine tofauti ambako ziko ibada zinazoendeshwa jioni ya leo, basi waongoze wana wako, ili basi lile neno ambalo unaliandaa kwa ajili yetu pamoja likawe faida kwa ajili ya kanisa. Mengi tunayo, lakini kwa uchache wa hayo tusikie, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Ndugu zangu katika Kristo, wapendwa kaka na dada, nichukue nafasi hii ni wakaribishe jioni ya leo, lakini pia niwaletee salamu za upendo kutoka kwa kasisi wetu wa wilaya ambaye ameniagiza niweze kufikisha salamu zake pale tulipowasiliana, lakini pia salamu hizi ziweze kuendelea kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano. Jioni ya leo tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Mwanzo, sura ni ile ya 3 na mstari ni mmoja tu wa kwanza nitasoma. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Kusanyiko tuketi. Tutaimba wimbo nambari 8 fungu la kwanza tunapojiandaa sasa ili tuweze kusikiliza mafundisho. Anisikiaye aliye yote sana litanga wajue wote duniani kote neno apate atakaye naje ni atakaye, ni atakaye, pwani atabara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje. Ndugu Zangu wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine jioni ya leo, namshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia ambaye ameendelea kutupa uzima, tunazo afya tele, lakini jioni ya leo tunarudi nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kumfanyia ibada, na ni kwa vile ambavyo tuliweza kualikwa, kwa vile ambavyo pia tumeweza kujiandaa jioni ya leo. Kama tunavyojua, mara nyingi sana Jumatano tunakuwa nazo ibada za katikati, na tulio wengi wetu si mpaka lazima wakati mwingine tuanze kukumbushana hata kwenye ibada zile za Jumapili, bali tumekuwa tukitumia jukumu hili na kukumbuka kwamba ziko ibada ambazo zinaandaliwa pia kwa ajili yetu. Jioni ya leo tunapokuja hapa, tunayo kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu. Ametuvusha, nina hakika katika nyakati tofauti tofauti, wote kwa pamoja, lakini Mungu huyu inawezekana wakati mwingine ametupa yale yaliyo mazuri ili tuweze kufurahi, lakini wakati mwingine inawezekana tumekutana na mambo ambayo si ya kutufurahisha katika maisha yetu, lakini bado tunaendelea kuwa waaminifu kwa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe kupitia ahadi zake juu ya kanisa, bado yeye anaahidi ya kwamba yale yote ambayo tutamuomba, lakini yale yote ambayo tutamtumainia yeye mwenyewe ataweza kutupatia. Na jioni ya leo kama tulivyoweza kusikia, tunapata neno ambalo linatoka katika kitabu cha Mwanzo, sura ni ile ya 3 mstari wa kwanza tu. Kama tulivyoweza kusikia, ni maneno ambayo nyoka anazungumza na yule mwanamke ambaye ni Eva. Kama tunavyojua katika uumbaji wa Mungu, katika sura ya kwanza na ya pili, katika sura ile ya pili Mungu anamuumba mwanadamu. Lakini baada ya kumuumba mwanadamu, uko utaratibu ambao anauweka. Na baada ya kukamilisha kuwaumba hawa wanadamu wawili, katika sura ya tatu tunao kasema ya kwamba ni sehemu tu ambako sasa dhambi ilikuwa inaingia ulimwenguni. Mungu alipomuumba mwanadamu, ukisoma katika Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 na wa 17, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haya yalikuwa ni maneno ya Mungu, anaweka utaratibu kwa mwanadamu ambaye alikuwa amemuumba. Lakini ngoja tuangalie, Mungu mwenyewe amekwisha kuweka utaratibu wa namna hii ya kwamba matunda yote unaweza ukala, lakini matunda ya ule mti wa katikati, kwa maana ya kwamba ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, utakapokuwa umekula matunda ya mti huo kwa hakika utakufa. Tunakutana na kitu kingine, kiumbe ambacho ni nyoka. Biblia inasema ya kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Katika mwitu Bwana Mungu alifanya wanyama walio wengi wa aina tofauti tofauti. Na tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo hasa tunayaona sura ile ya kwanza kabisa, tunaona wanyama mbalimbali ambao wanatajwa pale, Mungu ambao aliweza kuwaumba. Lakini Bwana alipofanya wanyama wote hakumwacha nyoka. Anapomweka nyoka, Biblia inatuambia kwamba nyoka alikuwa ni mwerevu. Kwa lugha ambayo ni nyepesi ukasema kwamba nyoka alikuwa na akili sana kuliko wanyama wote wa mwituni. Lakini nyoka kwa sababu alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote, Hawa ambaye ni mwanamke ambaye tayari sasa alikuwa amekwisha kuumbwa, wakati fulani akiwapo ndani ya bustani akakutana na nyoka huyu ambaye alikuwa nao uwerevu wa hali ya juu sana wa kupita wanyama wote ambao walikuwa wameumbwa. Akamwambia Hawa akasema, hivi ndivyo alivyosema Mungu ya kwamba msile matunda ya miti yote ya bustani. Tunaangalia ulizo hili ambalo nyoka anamuuliza huyu mwanamke, ni ulizo ambalo anamuuliza kama sehemu tu ya kumjaribu, kama sehemu tu ya kuona ya kwamba huyu mwanamke kuna chochote anachokifahamu, tayari ana ufahamu wa yale ambayo Mungu alikuwa ameagiza. Kwa lugha ambayo ni nyepesi ukasema ya kwamba bado anakumbuka yale Mungu ambayo alikuwa ameagiza kama muumba wake. Lakini tukiendelea mbele katika mstari wa pili sura hiyo ya 3, Biblia inasema mwanamke sasa akamjibu nyoka akamwambia, matunda ya bustanini tunaweza tukala, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale na msiaguse, msije mkafa. Angalia nyoka anapoendelea kujibizana akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu yeye mwenyewe Anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mtayajua mema na mabaya. Kwa lugha ambayo ni nyepesi ni kwamba mtakuwa na akili kama Mungu, mtaweza kuyajua mema pamoja na mabaya. Angalia maneno haya ambayo nyoka alikuwa akimwambia huyu mwanamke, yalikuwa ni maneno ambayo ni sahihi. Ni kama sehemu tu ambayo huyu mwanamke anamwambia nyoka maneno ambayo yalikuwa ni sahihi, lakini maneno ambayo kweli Mungu alikuwa ameyazungumza. Lakini tunaangalia nyoka yeye anaweka utaratibu wake, anamdanganya kwa sababu Biblia imekwisha kutuambia kwamba alikuwa ni mwerevu kupita wanyama wote wa mwitu. Na uwerevu wake tukasema kwa kipindi hicho uliweza kushinda uelewa ama uwerevu wa mwanadamu. Akamwambia mwanadamu ya kwamba hakika hamtakufa. Kwa maana ya kwamba Mungu yeye mwenyewe anataka msiwe na uwezo wa kuwaza yale ambayo yeye anayawaza. Kwa lugha ambayo ni nyepesi, kama tungelikuwa naongeza maneno. Mungu yeye mwenyewe anataka msiwe na akili kama za kwake. Mungu yeye mwenyewe anataka msiwe na uwezo wa kufanya wakati mwingine yale yeye mwenyewe ambayo anayafanya. Kwa sababu anajua mtakapokuwa mmekula matunda ya mti huo wa ujuzi wa mema na mabaya, nyinyi mtakuwa na akili kama yeye. Lakini kisa hiki huwa kinaendelea, nyoka anaendelea kujibizana naye. Lakini kwa ufupi tu, katika ukifupisha, tunaona ya kwamba huyu mwanamke aliweza kukubaliana na yale ambayo alikuwa ameambiwa na nyoka, na akachuma matunda ya ule mti akawa amekula. Na alipokuwa amekula, Biblia inatuambia kwamba akachuma tunda pia akampelekea mwanamume ambaye alikuwa ni Adamu, naye akala. Baada ya pale tunaona sasa dhambi inakwisha kuingia ulimwenguni kwa namna hiyo. Lakini yote inatokana na nini? Ni kwa sababu tu kulikuwepo na mwovu ambaye kupitia nyoka ambaye alikuwa ni mwerevu anapata sasa kumwangusha mwanadamu. Lakini angalia mwanadamu sasa, kupitia somo hili ambalo tunalipokea, kuna mambo ambayo alikuwa amewekewa kama ahadi. Alikuwa amewekewa mambo kama ambayo angeishi katika kuyatumaini na kuyaamini. Lakini yanavunjwa tu kwa kusikiliza kitu kingine, kwa maana kwamba mwanadamu anakengeuka kwa kusikiliza utaratibu mwingine ambao unapotoka utaratibu huu ni kwa kile kiumbe ambacho vyote kwa pamoja, yeye mwanadamu na hicho kiumbe wameumbwa na Mungu. Anashindwa kumsikiliza yule ambaye aliweka utaratibu. Nyoka anakuwa mwerevu na anavunja ile subira ya mwanadamu, kwa sababu subira ambayo Mungu alikuwa amemwekea mwanadamu ni ile ambayo tunaipata katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17. Bwana Mungu akamwagiza mtu akisema, matunda ya kila mti waweza kula, lakini matunda ya mti ya ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Tunaangalia hapa jambo ambalo lilikuwepo ni kwamba kama mwanadamu asingekula matunda ya mti huo wa ujuzi na mema na mabaya asingekufa. Lakini aliweza kuwekewa utaratibu ya kwamba kama angekula basi kifo kingelikuwepo na chenyewe basi kingeliweza kumnyemelea. Lakini angalia mwanadamu sasa, baada ya kweli ya kula matunda ya mti ule, kuanzia pale lile ambalo Mungu alikuwa ameliweka kama agano likaondoka rasmi. Biblia inatuambia kwamba basi ukisoma kuendelea katika sura hiyo ya 3 kwamba Mungu yeye mwenyewe sasa anaweka utaratibu kama sehemu ya kuahani kwamba hakika mtakufa. Hakika anaweka utaratibu kwamba huyo nyoka atawagonga visigino naye atakuwa adui pamoja na mwanadamu, kwa sababu hapo awali hakuwepo na uadui kati ya mwanadamu na huyo nyoka. Lakini anaweka utaratibu kwamba mwanadamu basi ambaye ni mwanamke angezaa kwa uchungu na mambo mengine mengi tu, mwanamume ungeweza kula kwa jasho, mambo mengine tu mengi ambayo Mungu mwenyewe aliweza kuweka utaratibu sasa mpya. Lakini ukiachilia ule utaratibu wa mwanzo, kwa maana ya kwamba ulikuwa umekwisha kuvunjwa, ni kama sehemu ya makubaliano Mungu pamoja na mwanadamu yanavunjika. Lakini ngoja tuangalie katika maisha sisi tulio nayo, inawezekana wakati mwingine Mungu sisi mwenyewe kuna mambo ambayo yapo yamewekwa kama subira ambayo tunatakiwa sisi wenyewe kuyaishi. Wakati mwingine katika kipindi tulicho nacho tunasema ya kwamba kanisa lipo katika kipindi cha kutarajia kurudi kwa Kristo. Lakini hapa katikati yako mengi ambayo kupitia ahadi hiyo mwovu bado anatutembelea na kutushambulia ili basi tuweze kuwa mbali na hiyo ahadi. Na wakati mwingine ahadi hiyo isiwepo upande wetu. Ni sehemu tu ya mwovu ambavyo analishambulia kanisa. Lakini katika kipindi pia tulicho nacho tutaangalia tunapokuwa tukisubiria kurudi kwa Kristo, tunakutana na mambo mengi ambayo ni ya kutukatisha tamaa.
Wakati mwingine tunafikia hatua tunadhania kwamba inawezekana Mungu sasa kwa namna moja au nyingine inawezekana yuko likizo, wakati mwingine hayupo kazini, wakati mwingine tunayumbishwa na magonjwa, wakati mwingine tunayumbishwa, wakati mwingine tunavyoona watu, wakati mwingine tuliokuwa tukiwaamini, wakati mwingine wameondoka katika maisha yetu tuliokuwa tukiwategemea, wakati mwingine wameondoka. Tunasahau ya kwamba bado uko upendo kwa Mungu. Ni sehemu ya mwovu kwa namna gani anaweza kutushambulia ili wakati mwingine tuikimbie imani. Leo hii kama sisi tulioko ndani ya kanisa tunashambuliwa kupitia wakati mwingine mafundisho kadha wa kadha, kuaminishwa mambo kadha wa kadha. Majuma kadhaa yaliyopita niliwahi kufundisha somo ambalo lilifanana fanana na maneno haya ambayo yanapatikana katika kitabu cha Mwanzo, kwamba Mungu mwenyewe mambo mengi ambayo yanapatikana katika neno lake ni kweli, lakini mwovu anapokuja yeye mwenyewe analeta mambo ambayo ni ukweli. Nikajaribu kufundisha na kutofautisha juu ya kweli pamoja na ukweli, kwamba mara nyingi sana maneno ya mwovu huwa yanao ukweli, kwa sababu utaangalia hapa Mungu anamwambia mwanadamu ya kwamba mtakapokula matunda ya mti huo mtakufa. Ni sehemu ambayo ilikuwa ni kweli kupitia neno la Mungu ambalo tayari alikuwa ameshikwisha kunena na wanadamu. Lakini mwovu alipokuja akawaambia hakika mtakapokula hamtakufa. Na mwanadamu inawezekana baada ya kula tunda lile na Mungu akawa amewaajia na maisha ambayo waliendelea kuishi, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Adamu aliweza kuishi miaka takriban 930 katika kitabu hicho cha Mwanzo. Lakini sasa kama aliishi miaka hiyo 930, inawezekana katika kuishi kule aliamini kweli kifo hakipo, akaamini ya kwamba kile ambacho kilisikika kutoka kwa nyoka ndicho kilichokuwa na ukweli, ndicho kilichokuwa kweli. Kumbe ulikuwa ni ukweli kwamba hawatakufa, na kweli kwa muda ule hawakufa, lakini baadaye kifo kiliweza kuwatembelea. Tunaangalia haya ni mambo ambayo yako katika Biblia. Lakini kwa namna moja au nyingine tukiangalia visa kadha wa kadha ambavyo viko katika Biblia, watu ambao walipoteza subira katika yale ambayo walikuwa wanatarajia, katika yale ambayo walikuwa wanategemea. Tunajifunza pia juu ya kisa cha Abrahamu pamoja na Sarai mkewe, kwa namna vile Mungu ambavyo alikuwa amewapa ahadi ya kwamba katika kuishi kwao wangeweza kumpata mwana ambaye ni Isaka. Ahadi ile iliweza kudumu kwa kipindi ambacho kilikuwa ni kirefu sana. Na Biblia inatuambia kwamba ilifikia wakati Sarai yeye mwenyewe ahadi ile akaona kwamba haiwezekani. Ukawa umefika wakati ambao ni wa uzee. Wakati ambapo kwa namna moja au nyingine kikawaida tu kwa watu ambao ni wanasayansi wanaelewa, wanasema ya kwamba kuna wakati ambapo desturi ya mwanamke inafikia kwamba inakoma, hawezi kushika mimba, kwa maana ya kwamba kuzaa. Na umri ulipokuwa umefika kwa Sarai, akaona ya kwamba jambo la yeye kupata mtoto lilikuwa haliwezekani tena. Lakini tunapoangalia katika Biblia, Sarai yeye mwenyewe akatamani sana, ikafikia wakati mwingine akatamani sana ya kwamba ni vizuri tu awe na mtoto, lakini mtoto huyo angempataje? Basi kupitia kwa mmojawapo ya wafanyakazi wa ndani. Biblia inasema kwamba kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 ukaendelea na sura ile ya 18 unakutana kisa hiki cha Sara pamoja na Ibrahimu, kwa namna ambavyo waliweza sasa kufikia wakati Sarai amepoteza matumaini. Basi akamwomba kijakazi, akamwomba Ibrahimu kwamba amtwalie kijakazi wake katika wale ambao walikuwa wanasaidia ndani ya nyumba, bana anajulikana kwa jina la Haji. Basi ampe Ibrahimu naye kwake apate mwana ambaye Biblia inasema ya kwamba alijulikana kwa jina la Ishmaeli. Kwa maana kwa lugha moja au nyingine ilikuwa imefikia hatua Sarai anaona ya kwamba ahadi ile ya Mungu ilikuwa sasa haiwezi kutimilika. Akakata tamaa. Na kweli Sarai akamchukua Hajiri akampa Ibrahimu na akampata mwana. Na mwana yule alipopatikana bado ahadi ya Mungu ilikuwako pale pale kwamba ni lazima Sara aweze kupata mtoto ambaye ni wa ahadi. Lakini angalia katika majira fulani, majira ya uzee sana, Sara aliweza kumpata mtoto kwa sababu tu ahadi ile ambayo Mungu mwenyewe alikuwa amekwisha kuiweka iliweza kutimilika. Lakini mambo mengi ambayo katika Biblia ambayo yanaandikwa, yako mambo mengi tu ambayo yanaonyesha ni kwa namna gani ahadi zilikuwa zinatukia, na Mungu mwenyewe alipokuwa anawajia watu alikuwa anawapa ahadi. Kwa wakati mwingine ahadi hizo zilikuwa zinatimilika, lakini katika muonekano wa kikawaida au tunasema katika taswira ya kikawaida, ilikuwa ni mambo ambayo yanaonekana ya kwamba yasingeliwezekana. Wakati fulani katika kitabu cha Luka tunaona habari ya Mariamu. Mariamu anatokewa na malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli anapokuja kwake anamwambia kwamba utashika mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utamzaa mwana ambaye atakuwa sasa ni mkombozi wa ulimwengu. Lakini Mariamu katika kawaida anajiuliza, hili swala linawezekanaje? Mimi sasa hivi nachumbiwa. Sasa kama nikishika mimba itakuwaje? Inawezekana katika mawazo ya kawaida aliona ya kwamba hili swala lilikuwa haliwezekani. Lakini majira yalipokuwa yamewadiwa, tayari Sarai Mariamu aliweza kumpata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini baadaye Yesu Kristo akawa amezaliwa kwa namna hiyo ambayo Mungu yeye mwenyewe alikuwa ameweka utaratibu huu. Hii yote inatuonyesha ya kwamba haya yote kwa kuwa sasa alikuwa anatukia, ni kwamba hakuna lolote ambalo lilikuwa haliwezekani. Na wakati ule malaika anamwambia Mariamu, ukisoma katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza unapoanzia mstari wa 35 na kuendelea, malaika anamwambia Mariamu ya kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, basi aamini hata katika hilo lingeweza kuwezekana. Lakini Mungu yeye mwenyewe mara nyingi sana ahadi zake zinapokuwepo kwetu, inawezekana mara nyingi sisi kama wanadamu tukawa na shaka. Wakati mwingine tukakutana na mambo ambayo ni ya kutudanganya, kutuondoa katika mstari wa kuzisubiria zile ahadi. Kama nilivyotangulia kusema, sasa hivi kanisa lina majira ambayo linayasubiria, lakini katika kuyasubiria lina mambo mengi ambayo linayapitia, ikiwa ni pamoja na baadaye kwamba kanisa litakuja kushambuliwa na mpinga Kristo ambavyo ilikwisha kutabiriwa. Ndivyo tunavyoona hivi sasa, yanaibuka mafundisho mengi ambayo wakati mwingine ni ya kupotosha ile ambayo ni kweli ya Kristo kupitia neno. Yanaibuka mambo ambayo watu wengi yanapokuja yanakuja yakiwa ni tofauti na ulivyokuwa mwelekeo wa kazi ya Kristo. Utasikia watu wengi wakiibuka leo hii wanasema ya kwamba wanayo mafuta ya upako, wana maji ya upako, wanawaaminisha watu katika vitu zaidi ya sana katika kuaminisha, katika kualiamini neno la Kristo. Lakini vyote vipo ili watu walioko ndani ya kanisa yaweze kutimilika yale ambayo yaliyokwisha kuandikwa. Lakini Mtume Paulo nayo haya aliyaona kwa kanisa ambalo lilikuwepo kule katika Ibrania, ya kwamba lilikuwa linaishi katika nyakati ambazo imani yao ilikuwa ni dhaifu, imani yao ilikuwa ni ya hofu sana. Lakini yeye Mtume Paulo akawaambia kanisa la Ibrania, kwa sababu maneno ya Mungu yalikuwepo ndani yake, akawaambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini roho yangu akiwa yeye ni mwenye kusitasita, roho yangu haitakuwa na furaha naye. Sisi tulioko ndani ya kanisa, tulioko juu ya kanisa, leo hii tunatakiwa kuishi kwa imani. Ziko ahadi ambazo mara nyingi sana tunaahidiwa. Yako matumaini ambayo sisi kama walioko ndani ya kanisa tunaahidiwa. Lakini yako mambo ambayo tunayategemea kama sisi tulioko ndani ya kanisa. Lakini angalia, tunatakiwa tusiwe wenye kuishi katika kukengeuka. Mara zote tunatakiwa kumtumaini Mungu, kwa sababu yeye Mungu kwake yeye mwenyewe hakuna lisilowezekana. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 ukisoma mstari wa 14, Biblia inasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudishia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Haya yalikuwa ni maneno ambayo Mungu mwenyewe, wale malaika ambao waliweza kutumwa kule kwa Ibrahimu ili waweze kumwambia ni kwa namna gani Sara angeweza kupata mtoto, wanamwambia maneno haya. Lakini kwa kuanzia wanamwambia kuna neno gani lililo gumu lisilowezekana kwa Bwana. Leo hii kama sisi tulioko ndani ya kanisa tunahimizwa juu ya kuomba, tunahimizwa juu ya kuamini, lakini katika kuomba huko bado imani yetu inaweza ikawa ni yenye kusimama, bado tunaweza tukawa ni wenye kumtumaini Mungu kweli kweli. Lakini neno jioni ya leo linatuambia kwamba kupitia kisa hiki cha nyoka ambacho yeye anakuwa mwerevu kuliko wanyama wote na anatumika kwa kumdanganya mwanadamu, angalia, kinatukumbusha kwamba Mungu yeye mwenyewe ambaye tunamtegemea, tunatakiwa kuishi tukiwa tunamtizama yeye, kwa sababu wakati ambao ni sahihi mambo mengi katika maisha yetu yeye mwenyewe huwa anayafanya. Bwana awabariki na abariki neno lake. Amen. Basi sasa tunajiandaa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo wa 6. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa Tukiomba kwa Baba naye maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua angesikia. Kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, asante kwa saa hii ambayo ulitupa. Tumetoka huku na huko, tumekuja ndani ya nyumba yako ambapo kupitia madhabahu ya neema tumepata kulisikia neno ambalo linatufundisha juu ya kutumaini wewe na kufuata wewe. Lakini neno ambalo linatufundisha juu ya kutokukengeuka, juu ya kutokumsikiliza mwovu, kwa maana ya kwamba neno lako ni amini na kweli. Neno lako ndilo linalotufunza sisi kanisa, lakini neno lako kama sisi kanisa ndilo tunaotakiwa kulifuata, kwa maana nyakati tulizo nazo ni za hatari. Lakini pamoja na hatari hiyo kuwepo, bado tunatakiwa kusimama katika kukuamini wewe, kwa maana uko ukombozi ulio mwingi ambao upo kupitia neno lako. Lakini Baba, jioni ya leo tumeweza kupokea msamaha wa dhambi na sasa tupo huru, tunayo kila haki ya kusogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, ikiwa ni ishara ya kumkumbuka Kristo, lakini tukiwa tunaandaliwa kwa ajili ya kufufuliwa siku ile ya mwisho, kwa maana hii nayo ni ahadi ya Bwana ambayo yeye mwenyewe aliweza kuitoa. Basi utupe mengi unayoona yanatufaa, lakini yanayokupendeza, na yote hayo tunaendelea kuyaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatiza na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59, Njoni Karamuni. Njoni karamuni. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mewekwa na mwake nyumbani, mlazwe rahani, mwamke kifuani. Njoni, Jioni. Basi tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mtakatifu Baba wa huruma, Mungu mwenye upendo, ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii, lakini si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Kwani tunajua fika iko nafasi nyingine ambapo tutaipata na tutaendelea kukusifu pamoja na kukuabudu. Tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajiandaa pia kwa ajili ya ibada nyinginezo, ikiwa ni ibada ya Jumapili, lakini ibada pia ya kesho katika jumuiya ya kule Gorani, ambako Baba wako wana wako ambao watasimama huko katika maeneo yetu ya Kayanga kwa ajili ya kulisikia neno lako ambalo limeandaliwa kwa ajili yao. Lakini pia Baba wako wana wako sehemu mbalimbali ambako wataendelea kuwa na ibada nyinginezo za katikati na ibada nyinginezo mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika kwa ajili tu ya kuendelea kujiandaa na ule ukamilifu wako ambapo Kristo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Basi Baba, endelea kututayarisha, endelea kutuandaa mpaka wakati huu ambapo Yesu Kristo atarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Lakini pia Baba, jioni ya leo tulipokuja hapa tumeweza kuzileta sadaka zetu za shukurani, tukiomba Baba uweze kuzipokea, kila mmoja aliyetoa uweze kumbariki, maana sadaka hizi tunapotoa tunajua kwamba zimebeba maagano, zimebeba ahadi ya kwamba ziko baraka zilizo nyingi ambazo zinaambatana na sadaka hizo kila tunapozitoa. Basi Baba, endelea kutusaidia kama kanisa lako. Lakini Baba, waponye wale wote walio wagonjwa, wale wote ambao wanahitaji msaada kutoka kwako Baba, wasikie. Lakini pia Baba, tunaendelea kuiombea nchi yetu ya Tanzania, endelea kuipa amani, idumishie upendo, lakini umoja na mshikamano. Wale wote wanaotutawala, kuanzia mpendwa rais wetu, waendelee kutawala kwa haki pamoja na amani itokayo kwako. Lakini basi Baba, endelea kutulinda kwa masaa yale yaliyoko mbeleni. Tunapoondoka hapa, unajua kwamba tunakwenda majumbani, lakini njiani kunazo hatari. Lakini Baba, tunajua kwamba shauku yetu ni kwamba tuendelee kubaki tukiwa wazima ili tupate kuiona siku nyingine ambapo tutarudi ndani ya nyumba yako, tuendelee kulisikia neno lako. Unajua fika tunao mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utusikie, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante sana. Tunaweza kuketi na tukamilishe basi ibada yetu na wimbo wa 15. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, Mungu awe nanyi daima. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane yapi wachunge kwa fadhili, Mungu awe nanyi daima, hata tuonane huko juu, hata tuonane kwa kwema, hata tuonane huko juu. Mungu awe nanyi daima.